Karibu mtazamaji wa kipindi hiki cha Morning Trumpet, na nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi. Sofia Kilumanga amekusomea taarifa habari na sasa nimeungana naye hapa kwa ajili ya mapitio ya magazeti. Sofia, habari asubuhi.
Safi, faraja za kwako.
Uko sawa sawa?
Shukuru Mungu.
Haya, hii ni siku mpya na leo ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 22.
Ndio.
Siku zinaenda kasi kidogo.
Napenda basi. Maana tarehe za 2020 hizi.
Ni muhimu. Haya, tutapita kidogo katika mapitio ya magazeti kuangalia mambo gani ambayo yamepewa uzito. Mimi nalo gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Habari Leo, gwiji la habari, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, lakini pia nalo gazeti linaloandika habari za kimichezo, Bingwa.
Okay, mimi na gazeti Mwananchi na gazeti Nipashe, lakini pia katika michezo na gazeti Mwanaspoti.
Naam, nianze na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu. Kubwa liopewa uzito hapa katika ukurasa mbele ni Lema acharuka, amvaa gavana, aonye matumizi ya JWTZ katika mambo ya utawala, ampa neno Rais JPM. Ukurasa 4, habari hiyo ipo kwa kina. Magufuli aacha vilio CCM. Vigogo sasa waisoma namba. Ukurasa wa 6, habari hiyo ipo kwa kina. TADB yalipa wakulima wa korosho milioni 500. Rais Trump azidi kuiduaza dunia. Ukurasa wa 13, habari hiyo ipo kwa kina. Yeah. Trump anazidi kuiduaza dunia, umesikia? Wakati wa mauaji ya yule mwandishi,
Khashoggi.
akasema kwamba haya ni mauaji mabaya kuwahi kutokea na hayawezi kuvumilika. Alafu wakati wao wanasema waliohusika ni Saudi Arabia. Wakati wao wanasema kwamba hawa ni washirika wetu wakubwa na kwa hiyo hatuwezi kuacha biashara ya silaha.
Kuna nyingine amesema kwamba ameshindwa kuangalia kabisa ile video ya mauaji.
Hapo kuna habari iliyosema kwamba wamemlaumu wachambuzi wa masuala ya kiintelijensia. Wanasema kwamba analifanya taifa kubwa lenye nguvu kuonekana kama ndizi, yani teketeke hivi kama ndizi.
Laini laini.
Haya ni yaliopewa uzito katika ukurasa mbele. Ukurasa mwisho, mtihani wa kwanza Yanga nje da, ndio habari kubwa pia katika ukurasa mwisho. Na Kidao amgeukia Malinzi, amefanya nini? Hayo yote katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu. Na upelelezi kesi ya Wema bado haujakamilika, ukurasa wa 14, habari hii ipo kwa kina.
Kesi zake hazijaishaga tu jamani.
No?
Kesi zake hazijaishaga tu.
Hai, moja iliisha, imekuja nyingine.
Sawa.
Haya.
Okay, gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa juu Alhamisi ya leo imeandika waziri wa zamani akomalia tume huru ya uchaguzi. Katika ukurasa wa 4 una habari hiyo kwa kina. Amenukuliwa akisema tunaweza kufanya marekebisho mahususi yanahusiana na tume ya uchaguzi yakapelekwa bungeni na yatakapopitishwa na bunge yawe ni utashi wa wananchi wengi ili tusiwe na malalamiko tena juu ya tume hiyo. Maneno yake alikuwa Waziri Nyalandu. Maswali matano sakata la korosho, ukurasa wa 5 una habari hiyo. Na siri ya wana Kilimanjaro kuzika kwenye vihamba, ukurasa wa 3. Dola za muibua Lema Arusha, ataka gavana afukuzwe kazi, ukurasa wa 2. Na ukurasa 6 umeandika TAKUKURU ilivyomdaka kigogo ofisi ya RC kwa rushwa, na uwekezaji kutoka nje waongezeka, urahisi wa biashara ukishuka. Na kuna habari nyingine inasema miezi 9 baada ya kushambuliwa na mamba, maisha yazidi kumwelemewa. Hizo ni dondoo za habari zilizoko ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Katika ukurasa wa michezo anasema siku 53 za moto Yanga. Mwameja Mogela wamtaja mrithi wa Kapombe. Hizo ni dondoo za michezo zilizoko katika gazeti hili la Mwananchi. Na wanasema gharama za usajili ambazo Yusuf Manji aliwahi kutumia akiwa Yanga ni milioni 500, shilingi milioni 500 za Kitanzania. Faraja.
Haya, Habari Leo katika ukurasa mbele kuna mzee wa kushuka nao jumla jumla, mfahamu kwa mkoa wa Tabora, Aggrey Mwanri. Katika picha inaonekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na mkewe Mary Majaliwa wakisalimiana na kaimu mhariri mtendaji wa magazeti ya serikali. Hawa ndio waandaaji kimsingi wa jukwaa la fursa za biashara na uwekezaji. Sasa wako mkoani Tabora. Hii shughuli ya jana wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokwenda kuhudhuria jukwaa hilo, anaonekana pia Aggrey Mwanri,
Okay. Okay. Mkuu wa mkoa wa Tabora.
mzee wa kushuka nao jumla jumla.
Mzee wa Sukuma ndani.
Kwa hivyo wanafanya jukwaa la fursa kwa ajili ya kueleza fursa zilizopo Tabora kwa ajili ya uwekezaji. Haya, habari nyingine inasema baada hii ndio kubwa, Majaliwa atoa maagizo mazito ya uwekezaji. Ukurasa wa pili, habari hii ipo kwa kina, na habari nyingine zinazodokezwa katika ukurasa wa mbele zikiendelea katika kurasa za ndani. Rada ya kwanza, usalama wa anga nchini ya wasili, ukurasa wa 3, habari hii ipo kwa kina. Tani 160 za korosho zanunuliwa Tunduru, ukurasa wa 4, habari hii ipo kwa kina. Na pale juu kuna habari inasema darasa la 4 kufanya mtihani wa kupimwa leo na kesho. Hii inanihusu
Wako kwenye kipepa leo.
Hii inanihusu mimi
Inakuhusu kwa namna moja au nyingine.
kwa namna moja kwa moja.
Una mtoto anafanya mtihani au inakuhusu vipi?
Mwanangu anafanya mtihani wa darasa la 4.
Hajakwambia kwani? Mbona kama umekuwa surprise, unafahamu?
No, nafahamu. Nafahamu, ndio maana nasema inanihusu.
Kwa hulka ya mzazi unatamani yani wewe ndio ungeingia kwenye mtihani ukae nje.
Uingie ufanye wewe. Haya, mtakia kila la heri nangu Rafael.
Kwa kweli.
Haya, katika ukurasa mwisho Habari Leo wameandika Yanga Azam point muhimu, na katibu TFF hafahamu aliyeiba fedha, ndivyo lilivyoandika gazeti hili. Timu ya taifa ya ufukweni kazi moja kwa Shelisheli. Habari hii kwa kina katika ukurasa huu wa mwisho. Ni hayo kwa ufupi.
Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa juu umeandika waziri akandamiza kodi wenye visima, asema sheria ni msumeno, wamiliki wote lazima walipe, adai wanachangia kupunguza vyanzo vya maji. Habari hii inasema ukurasa wa pili ipo kwa kina. Na yaliyomo ukurasa wa 3, CUF yadai mbunge wake kukamatwa. Ukurasa wa 11, mama ashiriki mauaji ya mtoto. Na rufani waliokosa mikopo kwa wingi bodi ya mikopo. Pensheni ya marehemu sasa kusomesha watoto, kurasa wa 2. Na askofu Kinara kukemea ushoga fariki dunia, ukurasa wa 2. Lukuvi alivyotoa Kilimanjaro na panga lililofyeka migogoro ya ardhi, ukurasa wa 13. Ukurasa wa michezo gazeti hili la Nipashe linasema Yondani aikoroga Yanga, kila mmoja aelezea yake. Daktari wa Stars amshangaa Kakolanya naye kwa kina, ukurasa wa mwisho nitakwambia Kakolanya naye vipi. Ozims anasema Simba moto tena kesho. Chelsea Juve zaitesa Man United kwa masho. Ukurasa wa 30 una habari hizo za michezo kwa kina.
Haya, Tanzania, gazeti la Mtanzania, fikra kinifu, hospitali binafsi zapangiwa bei elekezi, serikali kubana zile zinazokataa kutibu wagonjwa wa dharura wasio na fedha mkononi. Ukurasa wa 4, habari hii ipo kwa kina zaidi. NGO zawekwa kitimoto, wazi na uwajibikaji ni habari nyingine inayodokezwa katika ukurasa huu. Na Askofu Chengula wa Kanisa Katoliki afariki dunia, azaliwa mwaka 1941 na kufariki 2018.
Ndio Askofu Kinara kwa kukemea ushoga
Alikuwa mkemeaji mkubwa wa tabia za kishoga.
kwa mambo haya.
Haya, wadau utalii wazungumzia BOT kufunga maduka kubadilishia fedha, ukurasa wa 4, habari hii kwa kina. Ni biashara ya fedha kwa vyovyote vile itakuwa imekuwa ngumu kidogo huko Arusha. Haya, katika picha anaonekana bunge, anaonekana vijana. Hili ni bunge la vijana. Spika wa bunge Job Ndugai akifungua bunge la vijana mwaka 2018 linalofanyika ukumbi wa Msekwa mjini Dodoma, na kulia kwake anaonekana ni spika wa bunge hilo la vijana Zefania Sane, na naibu spika Ashruna Mhunzi. Haya, jamaa vijana wanajiandaa kuwa wanasiasa. Ukurasa mwisho kubwa liopewa uzito, Mwinyi Zahera kufanya mtihani wa kwanza Yanga nje da sio.
Haya, kesi ya Wema yasogezwa mbele, ukurasa wa mwisho, na Bakari Shime ataja kilichoiumiza Tanzania. Ndio hayo. Haya, Wakudata anamwambia mgonjwa wake, yeye ndio mgonjwa, anaambiwa damu yako chafu, yuko kwa dokta. Wakudata anauza, kwa hiyo itabidi nikupe dozi. Aha. Wakudata anajibu, uchafu unatolewa kwa dozi au maji safi na sabuni. Amedata.
Kwa kweli.
Haya, ni hayo.
Mimi nikamilishe mapitio ya magazeti kwa gazeti la michezo, gazeti Mwanaspoti hili limeandika katika ukurasa wake wa juu, Yanga yanasa visu vya kazi, Nyika atuliza mzuka, Zahera achimba mkwara, na Shishimbi kimenya kutua kibabe Simba, Kahata iweka Msimbazi njia panda, na mrithi wa Manji aanza mambo. Ukurasa wa mwisho umeandika Liverpool wakenua Neymar Mbappe kuumia, na Rashford Eriksen waingia katika mtego wa Perez. Ukurasa wa 11 una dondoo hizi za michezo kwa kina. Faraja, mimi nimemaliza.
Umemaliza. Haya, Bingwa wanasema Mo azidi kuwapa jeuri Simba, ahakikishia hakuna mchezaji atakayemshinda Msimbazi. Ukurasa wa pili habari ipo kwa kina. Mashabiki wa Yanga Sports Club watulizwa. Zahera apasua jeep Yanga, hapa vijana wake kuwachakaza Mwadui mbele ya mashabiki wao. Haya, kocha wa Mwadui amwambia wajaribu waone. Haya, majigambo hayo. Tatizo si kwenda Kameruni bali ni uwezo Amunike, ndilo swali hilo linalojadiliwa katika ukurasa wa 11 gazeti la Bingwa. Haya, ni hayo kwa ufupi katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa mwisho. Wajanja ndio hao. Liverpool waizuia Barca kuchota wachezaji kwao, ndio habari kubwa iliyopewa uzito hapa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Ni hayo kwa ufupi, tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Sofia, asante kwa kuwa nasi pia.
Ndio. Nashukuru.
Haya, tutakwenda mapumziko mafupi leo pamoja na mambo mengine ambayo tutakuwa nayo katika Morning Trumpet pamoja na mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA. Tutakuwa nao hapa, watatupa updates ya mwenendo wa utolewaji wa vitambulisho na kama kuna changamoto zozote ambazo kwa wale ambao hawajapata.
Kwa wale ambao hawajapata.
Sawa, kwa tutakuwa nao hapa, lakini naambiwa pia kuna kijana mdogo ambaye ni wa kidato cha nne, amemaliza mtihani wa kidato cha nne, lakini ni mwandishi tayari wa vitabu, ameanza kuandika vitabu.
Nice, vizuri.
Sasa tutajaribu kuangalia uwezo uliojificha ndani ya kijana mdogo wa kuweza kuandika kitabu.
Ya huyo kijana.
Kwa uandishi wa kitabu si kazi ndogo.
Ameshaandika vitabu kadhaa labda?
Atatuambia, nafikiri kitabu chake cha kwanza anajaribu kukitambulisha, atatuambia zaidi
Au cha kwanza. Sasa.
motive iliyo nyuma yake.
Yeah.
Haya yote ni ya baadaye katika Morning Trumpet. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi.